Rais Mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na mkewe Salma Kikwete ambaye pia ni mbunge wa Mchinga wamefika Kigamboni jijini Dar es Salaam kutoa pole na kufariji wanafamilia ya marehemu Dr. Faustine Ndugulile aliyekuwa mbunge wa Kigamboni na mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani kwa Afrika ambaye amefariki dunia Jumatano iliyopita nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu.
Alikuwa afisa wangu nilipokuwa Wizara ya Mambo ya Nje, mimi waziri. Kwa ndio tunafahamiana that long. Hata alipofariki baba yao nilikuja hapa. Hii ni mara yangu ya pili nakuja, bahati mbaya nakuja kwenye mazingira na wakati nilipokuja wakati ule ndo Faustine alikuwa ndo kwenye heka heka lile la kura ya maoni. Basi wengine wakatafsiri kwamba nimekuja kumuunga mkono. Lakini ndo katika siasa, unajua tatizo la siasa ni shughuli, kwa Kiingereza wanasema ya perception. Yaani jinsi mtu anafiwa sio jambo dogo, na hasa unapofiwa na baba, mama anapofiwa na mtoto, mzazi unategemea utatangulia wewe mtoto akuzike, lakini mama atakuwa anamzika mwanawe, jambo gumu sana. Mke wake, watoto wake, wote wale wa matumaini yao ni kwamba wangeweza kuishi na baba yao kwa muda mrefu. After all, na umri wa miaka 55 bado ni umri mdogo kwa viwango vya sasa, maana hata Umoja wa Mataifa siku hizi wameongeza umri wa uzee kufikia miaka 80. Kwa hiyo mie bado na miaka 6. Kwa hiyo mkiniita mzee mnakiuka viwango vya Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa kweli bado ni umri mdogo katika kila hali, lakini mwanadamu anapanga, lakini Mwenyezi Mungu anapangua, anapanga alivyopanga yeye. Endelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda aliyetupatia wa kuishi na kuhudumiwa na Dr. Faustine. Na kubwa zaidi tumuombee tu safari yake iwe safari ya heri, na siku ya hiyo ya siku ya siku basi amjalie pepo yake, apumzike kwa amani na siku hiyo apate pepo. Familia tunaiombea tu moyo wa subira na ustahamilivu. Hakuna la kufanya, kifo kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu iko siku yake ya kuondoka na kwa namna yake.